Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Siku ya Jumamosi tupige mnada. Tumechoka kufanya mnada kule nyuma kikundi, tunapita chini, kuna maji, mvua ikinyesha, tunakaa hivi, tunakaa hivi, tunakaa hivi. Mstahiki Meya na mkurugenzi, tutalipa. Kama kule tunalipa meza 7,000, si ndio? Mkaamua tu kasema Jumamosi haya magari hapa haya yapaki parking hii hapa mbele, si ndivyo? Tuachieni sisi tupige kazi. Saa 1 tumeondoka. Ili tusipofanya kazi Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Ijumaa, angalau tuokoteze Jumamosi. Kama mtaturuhusu, tuna uwezo pia, kwa sababu tulikuwa tunawalipa kwenye kila meza. Yaani mkurugenzi, mimi nakuhakikishia hapa katikati na hizi meza nitakupa akili yake, kwa sababu tuna kikundi chetu cha wamachinga, tunaenda kuzijenga wenyewe meza unavyotaka wewe. Hatutakuharibia sura ya soko, hatutaleta meza zile za makuti. Sisi kama wamachinga tutamiliki meza zetu. 788 hatushindwi kumiliki meza, tutakuwa tunazikodisha. Labda tunakodisha 5,000, wewe tunakupa 2,000, sisi tunabaki na 3,000, tunaweka kwenye mfuko wetu wa machinga. Kwani utanuna? Kwa sababu Jumamosi kama tukikupa 2,000 kwa kila meza, hauwezi ukaingiza magari 300 hapa. Sisi tutaingiza meza 300. Tukiingiza meza 300 mara 2,000, mkurugenzi, haya magari najua tunaweza kusema kwa nini tusiyatoe na Jumatatu. Lakini tutakuomba mlifikirie, mturuhusu Jumamosi, kwa sababu tuna mnada hapa nyuma ambao lile eneo sio rafiki, mvua ikinyesha yetu pale hakuna vyoo, pale ni eneo la shule, ni eneo chepechepe, liko kwa nyuma. Turuhusuni tupige kazi hapa Jumamosi au Jumapili, sisi tutajipanga vizuri, hatutawaangusha. Ndugu zangu, nataka muone kwamba hapa nataka muwepo na muwepo kwa sababu kwa twende pamoja. Najua meya na mkurugenzi, kwa sababu ni watu wanaotupenda na tunawapa sababu. Maana unajua tungekuja kuwaomba tu bure bure kwamba mkurugenzi tupe, angesema hapana, mnaniondolea parking. Lakini kwa Jumamosi tu, uzuri tuna parking hapa mbele, tukipanga vizuri tutapanga saa 1 usiku, saa 2 tushabeba, tumeondoka, tunakuachia parking yako Jumatatu, uendelee kuweka watu wako, sisi tutafanya mnada, soko litanyanyuka hili na machinga watafurahi kukaa hapa. Wala kule Islam kwa Mroso hutawatoa kwa nguvu, watakuja. Naona meya ana la kwake kwamba pamoja na kuja hapa tutakuja na mnada, mambo mazuri. Hivi vingine huwa naviwekaga vya mwisho, siwaambii. Hata wakina wetu nilikuwa sijawaambia bado. Sasa meya amenishauri jambo moja. Siku gani? Kasema pale Sabasaba, na uzuri bosi wetu wa Chama cha Mapinduzi yupo. Sabasaba wakati tunapanga mitaa, wao tumewaweka wa mwisho kwa sababu kwanza pale eneo ni la chama. Hatukutaka chama waone kama vile tumewaondolea wateja wao kule tukawapa eneo huku bila kuwa tumewashirikisha. Lakini tuna changamoto ya mnada wa Jumapili. Lile eneo ni la hospitali. Mnada wa Jumapili wao wanazunguka eneo lile lote. Hakuna pa kuingilia pale hospitali, hakuna pa kutokea, pa kufanyaje. Meya akashauri akasema, kwa sababu tayari tulikuwa huku tumeshaanza Jumamosi, hapa tupige Jumapili. Subirini. Haya ni ushauri. Mabosi wetu, wasimamizi wa ilani, katibu wilaya na mwenezi wamesema hiyo hiyo Jumamosi.
Lakini pia haizuii na sisi kufanya na Jumapili kama tukipewa nafasi na meya. Tunaweza tukajikuta tumepiga siku mbili, tukapiga Jumamosi, tukasema usiondoe, ikapigwa na Jumapili. Na sisi kazi yetu ni kazi, kazi, kazi. Kwa Jumamosi taarifa ziwafikie huko kwamba tunaanza kukiwasha.